Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Tumejiunga na kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki na uzinduzi wa dayosisi hii utafanyika tarehe 17 mwezi wa 7. Tuko hapa kisheria, tumesajiliwa, tuna barua zote na vibali vyote. Ile ndoto ya kwanza kurumbana na wenzetu kurumbana, hebu iache. Twendeni na Yesu, watu wa Mungu. Hakuna mtu atakayesema tuko hapa kinyume cha sheria. Biblia imesema mtu akikudai kanzu mpe na joho. Kama vyombo vile walivyosema hatutoki na nyuzi, vikichakaa tutawasaidia kufanya harambee tuwanunulie vingine. Msikae kwenye ile mali. Mimi nimesema ziko mali za watu binafsi, hizo wasiziguse, na ziko mali za kanisa, hizo ni za kwao. Sasa kama mtu alikuwa na kiti chake pale kanisani, amefanya mradi anakiweka, unasema na hiki ni changu. Sasa huo ni uporaji. Watu wakachukua mali zao wakae nazo. Mtu alikopa kitu akaweka pale kanisani akahifadhi, usianze kusema ni changu. Lakini zile hizo mali za kwao wachukue zote, na tulizosahau waje watukumbushe tuwarudishie, mradi kwa utaratibu. Lakini sisi tunakwenda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uzuri wa kuwa na makanisa mawili yanayolingana. Sasa hili kanisa linatupa nafasi kwamba mwezi wa 8 hodi Ruangwa tunaenda kufungua kanisa pale pale Ruangwa. Mwezi wa 9 hodi Tukuyu tunaenda kufungua kanisa. Lakini mwezi huu wa 7 hodi Tunduma kanisa linasimama. Huu ndio uzuri wake. Ndio utatenganisha chumvi na sukari. Mwezi wa 10 hodi Makete mjini, kanisa linafunguliwa. Tunawaomba sana viongozi wetu, kama ambavyo wamekuwa wametusihi, ofisi za dayosisi na majimbo ziwe na watu wachache sana, ili sadaka wanaotoa Kristo iende kuhudumia jamii, kuhudumia watoto yatima, kuhudumia wajane, sio tunakuwa na ofisi linakuwa kama kampuni la serikali. Ofisi ndogo inayoweza kuhudumia na kuratibisha mambo ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vita kumetuonyesha wazee wengine walikuwa wanakuja na fimbo kwenye mgogoro, walikuwa wachungaji zamani. Mimi nifikiri kweli jana naambiwa huyu amepangwa usharika fulani ana miaka 70 na kitu, huyu amepangwa usharika fulani. Kumbe ilikuwa wanatafuta ajira. Tufanye kazi ya Mungu. Huko hakuna ajira, iko huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mlisikia na mlituombea wengi, mmekuja kutuona. Tulipowekwa ndani, mimi na askofu tulilala lock up. Na mimi najiuliza, tulilala lock up kwamba walihofu kwamba tutatoroka?
Tulilala, maana lock up unamweka mtu siku unayefikiri anaweza kutoroka. Na tulikuwa na kosa gani mpaka leo mimi sielewi. Nitaidai haki yangu wakati ukifika. Lakini kwa sasa nimshukuru Mungu kwamba alitupa uwanja wa kuhubiri Injili hata kule lock up. Nilifikiri namfahamu vizuri Mwaikali, lakini kumbe sikumfahamu. Nilimfahamu tulipofika lock up kwamba ni mtu mnyenyekevu kiasi gani. Alikubali kulala sakafuni, alikubali kutoa viatu, alikubali kuvuliwa soksi. Lakini pia kuna watu ambao nilifikiri ni wachungaji, nikategemea tukitoka pamoja na mgogoro tuliokuwa nao wangeweza kufika na kusema pole askofu, jambo hili limetokea kwa bahati mbaya. Lakini walishangilia sana kwamba tumemkomesha Mwaikali, amelala sakafuni. Na baridi hii, palifika mahali alivuliwa koti, alivuliwa kila kitu, akabaki na kananika ndani. Lakini tujifunza kwamba nchi yetu kuna watu wanateseka kiasi gani. Nikupe pole baa sana askofu kwa yale madhira. Lakini alisema baba mmoja wa kanisa la Moravian kwenye historia, nafikiri alikuwa anaitwa Gregory, alisema kwa Kinyakyusa, the tears of the martyrs is the seed of the church, kwamba machozi ya wafia dini ndio mbegu ya kanisa. Ile shida siku ile ndio imezaa kanisa na watu waabudu kwa uhuru bila hofu na wamtumikie Mungu. Niwashukuru sana wazee wetu wote. Niwashukuru kwa uvumilivu na kututia moyo. Baada ya kuvuliwa nguo hadharani, ninyi mmetuvalisha nguo. Mungu atawaacha ukiwa, Mungu atawabariki. Mmetuombea, mmetutia moyo, na sisi hatuwezi kuwaaibisha. Tuombeeni tuifanye kazi ya Mungu. Tunaahidi kuwatumikia, tunaahidi kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Lakini tunaona baada ya leo basi marumbano yao yamekwisha, aliyepata amepata, akaendelea na kazi ya Mungu. Lakini tunafikiri tarehe 17 kwenye uwanja wa Ruanda Nzovwe pata chimbika. Watu kutoka Tunduma, kutoka Kyela, na mwanze kupanga mkakati, tutaabudu pale ibada moja ya uzinduzi wa dayosisi yetu na kazi iendelee mbele. Na huko Kamsamba mwezi wa 9, hodi Kamsamba, tunaenda kuhubiri Injili, kanisa la Mungu lisimame. Hatutalala, hatutaangalia fedha, tunahakikisha tunakwenda kuhubiri Injili ambayo Yesu alituita. Tumepoteza muda wa miaka miwili tunalumbana. Watu wengine wanafikiri kanisa ni mali ya Wanyakyusa. Kanisa ni mali ya Mungu, sio mali ya Wanyakyusa hata kidogo. Na Mungu awasaidie. Muondoke kabisa. Mtu anapiga simu anasema hamwezi kupeleka kanisa kwa Wasafwa na Wakinga huko likaleta maendeleo. Mnazungumza, tunazungumza maendeleo ya Injili, nyewe mnazungumza maendeleo ya biashara. Hiki si kioski hiki. Hili ni kanisa la Bwana.